Kuelekea maadhimisho ya siku ya mtoto wa Afrika, taasisi ya Zanzibar Children Gathering imeandaa tamasha la watoto katika skuli mbalimbali za Zanzibar kwa lengo la kuwawezesha kuibua vipaji vyao. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa Abdallah Hemed.
Taarifa hiyo imetolewa na mkurugenzi wa tamasha hilo Ahmed Haris alipokuwa akizungumza na Island TV katika hoteli ya Marumaru wilaya ya Mjini mkoa wa Mjini Magharibi Unguja. Haris amesema kuwa kupitia tamasha hilo litawawezesha watoto wao kuweza kuibua vipaji vyao na kuwataka wazazi kuwaunga mkono watoto wao kwa kuwasaidia kufikia malengo yatokanayo na vipaji vyao, sambamba na kuwapa uhuru wa kucheza ili kuimarika kiafya na kiakili.
Lengo kubwa letu sisi ni kuweza watoto kuonyesha vipaji vyao kuanzia chini, kupita ngazi ya chini mpaka ngazi ya juu ya kitaifa na kimataifa. Na sisi tunafanya zile promotion za vipaji vyao, na vile vile na vipi watoto wataweza kufanya kile ambacho wao wenyewe wanataka kukifanya.
Naye miongoni mwa viongozi wa taasisi hiyo Eshe Mtumwa Saidi ameitolea ufafanuzi taasisi hiyo ikiwemo siku ya kuanza kwa warsha hiyo pamoja na inayotarajiwa kufanyika.
Tunafanya tamasha la kwanza la watoto ambalo litafanyika kuanzia tarehe 16 hadi tarehe 18 mwezi wa 6 2021, ikiambatana na siku ya mtoto wa Kiafrika, yaani African Child Day. Tamasha hili litafanyika katika ukumbi wa Ngome Kongwe na litajumuisha takriban shule 52 za Unguja kutoka mikoa yote, huku wakiwakilishwa na wanafunzi 25 katika kila shule itakayoshiriki. Hivyo basi tunatarajia kukusanya vijana takriban 1000 kutoka sehemu mbalimbali. Kwa watoto kutoka shule mbalimbali, na si tu wale wanaotoka mashuleni, bali tutakuwa na vijana hata waliokuwa nje ya mashule yaliyochaguliwa kushiriki katika tamasha letu hili. Matarajio yetu ni kuwa tamasha ambalo litaweza kuwaleta watoto kutoka nchi mbalimbali ambazo balozi zake zipo nchini kwa kuweza kubadilishana ujuzi na kuonyesha vipaji na kutangaza tamaduni zilizopo katika nchi zao, pia kujifunza na
Nao baadhi ya wanafunzi na walimu wameshukuru taasisi hiyo kwa kuendesha warsha ambayo inalenga kuinua vipaji vya wanafunzi na watoto kwa ujumla.
Mwanafunzi hajifunzi darasani tu peke yake, lakini mwanafunzi anajifunza kwa kupitia njia nyingi. Hapa leo wanafunzi wangu au wanafunzi wapenzi wangu, tumekuja kujifunza mambo mengi ambayo tulikuwa tunayajua na mengine hatuyajui, kwa sababu tunaambiwa elimu haina mwisho.
Nahisi ziendelezwe, wanafunzi wengine wajue kama ipo siku ya mtoto wa Afrika na wajue kwamba upo umuhimu wake. Tunajifunza mengi kupitia siku hii.
Siku ya mtoto wa Afrika naifahamu kama ni siku ya kushiriki au ni siku ya kucelebrate kuhusu mtoto wa Afrika.
Warsha hiyo imeambatana na shindano maalum la wanafunzi kutoka skuli mbalimbali. Nikiripoti Abdallah Hemed Ali, Island TV.